Bado tuko kwa matatu and we're going to our second topic, JB, ambayo ni nini?
Yeah. Yes. Tunaongea about bad manners, tabia bofu.
Ni nini ushaona mtu akifanya ama ni nini watu huwa wanafanya inakuwa noise sana?
There's no need to show some kind of affections or whatever to your wife or your girlfriend at the public.
Ni boring sana at times, mzazi ametoka ushago, mnatembea na unapata demu ako naked kabisa.
One thing that irritates me to the maximum is when you're in a matatu, umeenda kupanda, mtu amekaa hapa anakufanyia hivi, ati wewe upite.
Hata mimi yangu ni kwa matatu. Umeingia kwa matatu, you have had a long day, umerelax. Mtu anapigiwa simu, unafikiria hata amepigiwa kutoka Yugoslavia. Halo! Haya, uko wapi?
Kuna wanaume wako na tabia nyingine ya ajabu sana. Huwa wanakaa kwenye gari ama wanatoka kwenye nyumba zao, hawajaosha socks. Kweli wakikaa unaharibika roho mpaka unachafuka roho, ujue ufanye nini ama ufanye nini, mpaka unasikia kufanya kuwa na mdomo, lakini si suluhisho. Kuna baa pahali. Sasa huyu customer alikuwa customer wa daily, anakuja hata na marafiki wanakunywa, lakini the problem is akianza tu kukunywa 1 2 anaanza kufanya ile yenye amesema kwa, anaweka kwa pasia curtain, anapenga ile mzito hivi anaweka kwa pasia, alafu anafanya ile ya nono kabisa, anatoa hapo chini mpaka panakaa kama konokono imetembea pale ndani nzito.
Nani hapa kuna tabia mbaya ambayo huwa anafanya, just a bad habit that maybe ulidevelop kwa mdogo ama kitu kama hiyo, ambayo maybe umeovercome ama bado unajaribu kutoka?
I was short temper person, so but now I've changed a bit. Yeah.
Okay. So you used to snap at people like that?
Yeah, actually, because when I was growing up, sometimes I do stammer. Like if I stammer and somebody laugh at me, so from there, that one is a fire. Then I have to box, always laugh. Yeah.
Where do people come up with these habits? What's the root cause?
Mimi, one bad habit about myself, me will get angry also very fast. So people around you wakianza ku make una get angry haraka, the root cause pia ku develop habit pia hiyo.
What role do we have as society? Yani unaona mtu amefanya bad habit, as in umeenda Eastleigh, nini nini, yeah, anajikuna sehemu nyeti, utaenda umwambie, "Hey boss, wacha hivyo," ama utakasirika tu na yeye?
Amegrab crouch yake, ana scratch.
What's your role?
Tena tu unamkataza, unaambia, "Hey, ni aje mazechi unafanya sipo," lakini unajua watu wengine huwezi utamwambia lakini ata do the same thing. Wewe umwambie tu, akitaka kuchange it's up to.
Ushaambia mtu?
Yeah, nimeambia watu severally, like every day. Lakini ata repeat the same thing.
Sometimes it's so difficult to tell somebody that this and this is not good. But the best thing that we can do is for us to be a role model.
Right about now, ladies and gentlemen, all the way from South Imenti Central, put your hands together for JBTV. JB. JB.
Okay, check out JB Sketch, JB TV.
Hello. Aya gai. Ndio star. Ngoja, ngoja. Nikuonyeshe story. Kitu kingine atiwe kama bedira. Ah. Hata kumbe si it's okay. Dite. Bananas. No? It's okay. It's okay. Kuna mtu amenugia. Huh? Hey, gereji. Hey, hadi friji imeharibika. Na mnauzaje soda? Eh? Guys, imagine. Eh? Hadi wewe ni mtu soko bako shehe. Can you imagine mtu kama kuajiri watu wengine hata ni wazimu. Ah, sio. Nairobi hata sijui hata tutaishi wapi. Kuna joto. Mnafungaje dirisha?
JB, shuka.
Shuka kwa hii matatu. I don't see you here. What is that?
Sitarudia tena. Sitarudia tena.
That is disgusting.
Sorry. Ni mtoto wa Mungu umeita disgusting.
Yuck. Ew.
Mungu akusamehe sana lakini sorry.
Yes. Bad manners. Okay, lakini tuendelee na mada hii.
It depends on how you approach people. Yeah, because also we are in different category. If that person is older than you, also you should use a humble way of telling him or her. But if that person is your age mate, also I think you can use that kind of cheng or whatever that language that you use to. But make sure that the approach that you use will not make that person to react more than he or she should to do.
I take initiative. Mimi nabebanga belt. Nikiona mtu amesag nampatia belt. Maybe hakuwa na pesa ya kununua hiyo belt, namwambia we, nini trouser, shika hii belt.
Ndio vitu zingine nakumbuka up to you yourself. Ukiona you're doing something ina irritate msee, you should also always stop. Jaribu ku live na watu vizuri. Inakonga up to yourself. If you don't want, shida yako. That's how you do it nowadays.
Acha tushushe mtu na tupandishe mwingine na tuendelee kwa hii matatu. How do we change bad habits? Mimi nilikuwa na habit ya kukula 5 hours. Naeka tu chakula hivi. Nikatandikwa viboko, siku hizi nakulanga in 2 minutes.
Being a hot-tempered man, that thing made me to suffer a lot, but a certain teacher in high school used to guide me and telling me this is the right way you should behave.
How did you suffer?
Because I used to slap a certain lady, and then all of a sudden she fainted. You see, so I had to face the consequences. So the best way I was guided, told this is the way you should behave towards people.
Like me, hata kama nachukia hiyo kuvaa vibaya, I used to nikiwa college. My brother first born, nilikuwa nakaa na brother yangu first born, akanikalisha, akaniambia nataka uvae kaa ni skirt na kuja unakaa hapa, naona vile unakaa top kila kitu. Alishangaa. Sasa ndiye akaniambia kujiexpose, akaniambia tu disadvantages za kuvaa hivyo. Sasa ndiye akaniuliza nini mbaya, ndio nikamuelezea. He gave me money, akaniambia tuende na wenda, mimi ndio nakuchuzia nguo zenye since that day nilichange kabisa. Ukiwa na hiyo heart ya kuchange, you can change.
Just like she always says, when it's all said and done, you have the responsibility ya kukataza watu wafanye bad habit. Kama mimi nikiwa kwa matatu na najua vizuri tuko Ngong Road, alafu uchukue simu ati niko Nakuru, mimi na shoutingi uongo, tuko Nakumatt Junction. Lying is a bad habit and I combat it. Yeah.
True. And also, yeah, it's good to be a role model like they're saying. Ukiona mtu afanyi kitu vizuri ama aendi vizuri, take time and talk to them. Don't condemn them. Just talk to them. Seek to find out what's wrong. Au sio, JB?
Yeah, some of these habits ziko kwa DNA, si kupenda kwa ayeya.
Yes. Lakini kwa sasa tumefika mwisho wa matatu, eh?
Yes.
Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Nasieku.
Mimi ni JB, JB. Yes.
Kumbuka tuko tena hapa hapa na mada zingine mbili kwa matatu, eh? Kesho, au sio?
Na watatupata wapi?
Twitter, kwa Twitter kwa MatatuKenya na kwa Facebook watatulike wapi?
Kwa Twitter. Yeah. Watatulike kwa Matatu Sema Kitu.
Yes, Matatu Sema Kitu.
Focus we poke you.